12. Sifu Mungu wa neema.
Let us pray. Merciful and gracious everlasting Father God in heaven, your people have come here to call upon your name and to worship you. You are the only one to be worshipped. You have done so much for your children. Amen. The Bible to
Na mfungueni katika
Genesis 6.
Mwanzo sura ile ya 6.
Genesis chapter 6,
Mwanzo sura ile ya 6.
verse 13.
Na tutasoma fungu lile la 13.
Genesis 6, verse 13.
Mwanzo 6 fungu la 13.
And God said to Noah,
Atasoma.
the end of all flesh has come before me, for the earth is filled with violence through them. And behold, I will destroy them with the earth.
Inasema kwa haraka, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila kiumbe umefika mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia maovu, basi nitawaangamiza pamoja na dunia.
Our Father, we have come to your presence. As you begin your message, you know where your people are coming from. Some have to go back and do their work, but they have come here specifically to listen to you. May the Spirit work within each one of us. And at the end, may we say the Lord has been with us. For we pray in Jesus' name. Amen. It is about to rain again.
Inaenda kunyesha tena.
It is about to rain again.
Inaonekana kama inaenda kunyesha tena.
The sky is filled with dark clouds.
Mawingu yamejaza meusi, yamejaza anga.
There is lightning and thundering.
Kuna radi pamoja na mwanga.
Eyes can see.
Macho yanaweza kuona, masikio yanaweza kusikia.
Ears can hear. It is about to rain again.
Inaenda kunyesha tena.
And the way I see it,
Na namna ambavyo naiona
this rain will cause disaster.
hii mvua itaenda kufanya uharibifu.
It can never be controlled by any human being.
Haiwezi kutawaliwa na binadamu yoyote.
It is about to rain.
Inaenda kunyesha.
And that is why God, in his infinite wisdom,
Na hii ndio sababu Mungu kwa ujuzi wake ambao ni wa milele amekuja kwako, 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 wewe, wewe na wewe,
has come to you, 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 and you, pleading
akibembeleza
that you announce
ya kwamba utangaze na uambie watu
and tell people about this predicament
kuhusu ili janga linalokuja
that is about to fall on man,
ambalo linaenda kuathiri binadamu.
telling you to go, go, go and tell about this disaster that is about to fall on man.
Ikiwa akimwambia waende, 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 nenda ukawaambie kuhusu janga hili ambalo linaenda kuangukia binadamu.
It is about to rain again.
Inaenda kunyesha tena.
But God wants to involve you
Lakini Mungu anataka kushirikisha na mimi.
and I. God needs your involvement.
Mungu anahitaji ushirikisho wako.
Whoever you are, whatever you are,
Haijalishi wewe nani, uko wapi,
He needs you.
Mungu anakuhitaji.
I will go should be the answer.
Nitakwenda inapaswa kuwa jibu.
God requires your humility.
Mungu anahitaji unyenyekevu.
That's what he wants.
Na hiyo ndio anachokitaka.
Your answer must be yes, Lord, send me.
Jibu lako lapaswa kuwa ndiyo Bwana, nitume.
He's not concerned about who will listen,
Hajali kuhusu nani atasikia,
about who will insult you,
nani ambaye atakutukana, nani ambaye hatakusikia.
or who will not listen. He wants you to say, yes, Lord, I will go.
Anataka useme ndiyo Bwana, nitakwenda.
And that is why I am referring to you the episode of Noah.
Na hii ndiyo sababu ndio maana nataka kuongelea kisa hichi cha Noa, cha Nuhu.
Noah
Nuhu alikuwa
was probably the biggest failure of all evangelists.
mmoja wa wainjilisti waliofeli, mmoja wakuu wa wainjilisti waliofeli.
Noah was the biggest failure of all evangelists.
Nuhu alikuwa ni mwinjilisti aliyefeli zaidi wote ya wainjilisti.
Preaching for 120 years
Alihubiri miaka 120
and saving only his family.
na kuokoa tu familia yake.
8 members.
Watu wanane.
What a failure!
Oh, jinsi alivyofeli.
As we look at it,
Tukiangalia tu
120 years,
miaka 120,
8 members of his own family.
watu wanane kutoka kwa familia yake tu.
How many of us?
Wangapi hapa?
Even the prophets of old
Hata wale manabii wa zamani wamehubiri
preached for even 50 years.
kwa miaka hata 50.
However, the Bible lists him as one of the greatest characters of faith in history.
Lakini Biblia inamtaja kama mmoja ya wale watu wakuu wa imani katika historia.
What matters is this, that Noah walked with God.
Kitu kinachojalisha ni hiki kwamba Nuhu alitembea na Bwana.
It's not about the failure
Haijalishi kuhusu ile alivyofeli
as human beings see it.
kama binadamu wanavyoiona,
But the important thing is, Noah walked with God.
lakini kitu cha muhimu, Nuhu alitembea na Bwana.
And my question is,
Na swali langu ni,
are you walking with God?
je, unatembea na Mungu?
Are you listening to the voice
Je, unasikia sauti ya Roho Mtakatifu?
of the Holy Spirit? If you are not,
Kama haufanyi hivyo,
you are living a useless
unaishi maisha
and a reckless
ambayo hayana faida.
life. Life.
Maisha,
You are living a reckless and a useless life.
unaishi maisha ya hasara na ambayo hayana faida.
As we all know, Noah was the son of Lamech.
Kama wote tunavyojua, Nuhu alikuwa ni mtoto wa Lameki.
And the meaning of Noah
Na maana ya jina Nuhu
is rest
ni kupumzika
or relief.
au kuacha kidogo.
Very contrast.
Ni tofauti na ni
In contrast, in the midst of all the skepticism around him,
katikati ya mambo yote yaliyokuwa yanamzunguka.
getting into a boat.
Kuingia kwenye hii,
Getting into a boat. If you get into a boat,
kuingia katika ile safina au kuingia kwenye mtumbwi,
your life can be saved.
maisha yanaweza kuokolewa.
Especially if you are a desperate migrant
Hasa hasa kama wewe ni yule mhamiaji ambaye ana uhitaji mkubwa.
living North Africa
Unaondoka kutoka Afrika ile ya kaskazini au kutoka Afrika ya kule na unaenda kule Ulaya.
or West Africa and trying to go to Europe. In 2014,
Mwaka 2014
the Royal Navy ships
Zile baharia za kitawala za kule Uingereza
took and rescued
zilichukua na kuwaokoa
3,500 migrants
wahamiaji 3,500
from overcrowded boats
kutoka kwenye mitumbwi ambayo imejazana na kupitiliza
in the Mediterranean Sea.
katika ile bahari ya Mediterranean.
Pregnant women,
Wanawake wengine wajawazito, watoto,
children, young people,
watu vijana
3,500.
3,500.
Many of them were running away from their countries,
Wengi wao walikuwa wanakimbia kutoka nchi zao
and they told horrible stories about what was happening in their countries.
na wakasema visa vya kutisha kwa yale ambayo yalikuwa yanatokea katika nchi zao.
There is one ship,
Na hii ni mtumbwi mmoja tu.
HMS Bulwark, the name of the ship, HMS Bulwark,
Hiyo ship ilikuwa inaitwa HMS Bulwark iliyowaokoa.
picked to 700 people
Ilichukua watu 700
and immediately
na hapo hapo
gave them food because they were all going to die of starvation.
ikawapa chakula, kwa sababu wote walikuwa wanaenda kufa na njaa.
This is and was the result of the human traffickers in Libya.
Hii ilikuwa ni matokeo ya wale wanaosafirisha binadamu kwa sio kwa sehemu sahihi.
And in 2014,
Na mwaka 2014
3,000 people, migrants, died in the Mediterranean.
watu 3,000 wahamiaji walikufa katika bahari hii ya Mediterranean.
3,000
Watu 3,000
entered the boats
wanaingia katika hii mitumbwi na wote wanazama majini.
and all got drowned. But Noah and family
Lakini Nuhu na familia yake waliokolewa
were rescued by entering the ship that they made,
kwa kuingia katika ile safina ambayo waliitengeneza,
escaping the devastation worldwide.
wakaepuka na ule uharibifu wa dunia nzima.
Everyone died
Kila mmoja alikufa kasoro
except the family of Noah.
familia ya Nuhu
It is about to rain again.
inaenda kunyesha tena.
Amen. There is miracles in Jesus.
Things are normal.
Vitu viko kawaida,
People are working as usual.
watu wanafanya kazi kama kawaida,
Entertainment everywhere.
kuna maburudisho kila sehemu, ndoa,
Marriages, voting, elections.
kupiga kura na uchaguzi,
Everything is happening as usual.
kila kitu kinatokea kama ni kawaida.
But I want to tell you this morning,
Lakini nataka kuambia asubuhi ya leo,
it is not business as usual
sio biashara kama kawaida
if it comes to our salvation.
kama inahusu wokovu wetu.
Not business as usual.
Sio biashara kama kawaida.
See the dark clouds,
Angalia mawingu yaliyojaa na giza, uangalie radi, asikiliza ngurumo,
the lightning, the thundering. It's going to rain again.
inaenda kunyesha tena.
Who knows that next year you'll be here to attend this camp meeting?
Nani ajuaye kwamba mwaka kesho kwamba utakuwepo kuwa katika makambi haya?
Who tells you that you'll be here again?
Nani anakuambia kwamba utakuwepo hapa tena?
Live a life
Ishi maisha kana kwamba leo itakuwa ni siku yako ya mwisho.
as if today were your last day.
Na unajua nini?
Only 8 people.
Watu wanane tu,
The entire world
dunia nzima
neglected
ilidharau
the warnings from Noah.
maonyo kutoka kwa Nuhu,
They neglected.
waliyadharau.
I want to ask a question now, and I don't want an answer.
Nataka kuwauliza swali sasa hivi na sitaki jibu.
Of us
Wangapi wetu leo
would like Jesus to come today?
wangependa Yesu arudi leo?
How many of us
Wangapi wetu leo
would say that, Lord Jesus, come today, I am ready?
wangesema Yesu, Bwana Yesu njoo leo, niko tayari?
Even the pastors.
Hata wachungaji,
How many of us would say faithfully and honestly,
wangapi wetu wangesema kwa uaminifu kabisa
Lord Jesus, I'm ready.
kwamba Yesu, Bwana Yesu, niko tayari.
Lord Jesus, I'm ready.
Bwana Yesu, niko tayari.
How many of us can say that?
Wangapi wetu wanaweza wakasema hivyo?
How many?
Wangapi?
But Noah was ready with his wife, with his children, with his daughters-in-law.
Lakini Nuhu alikuwa tayari. Alikuwa tayari na mke wake na watoto wake na
Noah was ready.
Nuhu alikuwa tayari.
He was not just a boat builder
Hakuwa mtu mjenga safina
or a desperate migrant sneaking into a boat.
au yule mhamiaji aliye na tamanio kubwa la kuingia tu kwenye mtumbwi.
His faith influenced the behavior of the family.
Imani yake ilimuongoza tabia na ikashawishi tabia za familia,
And that is why all of them
na ndio maana wote wakaokolewa.
were saved. His example as a father and a husband
Mfano wake kama baba na mme
blessed the entire family.
ilibariki familia nzima.
How are you as a father?
Wewe ukoje kama baba?
How are you as a husband or a wife or a mother?
Wewe ukoje kama mama, kama mke, kama mme?
It was the example of one man, no,
Ilikuwa mfano wa mtu mmoja Nuhu
as a church member.
kama mshiriki.
What example do you show?
Mfano gani unauonyesha?
A father at home.
Baba nyumbani,
What is your influence?
ushawishi wako ni nini?
How does the family look at you?
Familia yako inakuonaje?
Are you the one to look up to?
Wewe ndo yule ambaye wanaweza kukutazamia.
How do your children think about you?
Watoto wako wanafikirije kuhusu wewe?
How does your wife think about you?
Mke wako anafikiriaje kuhusu wewe?
Or your husband think about you?
Au mume wako anakufikiriaje wewe?
It is about to rain again.
Inaenda kunyesha tena.
Change your life.
Badilisha maisha yako.
Obey the Holy Spirit.
Msikilize na kumtii Roho Mtakatifu.
Go for God.
Nenda kwa ajili ya Mungu, kwa matendo yako, kwa mwenendo wako.
By your action, by your behavior. It's not business as usual.
Sio biashara kama kawaida
At all.
kabisa.
At times, I tremble
Kuna muda ninatikisika na kushtushwa
when I think about what is about to happen.
nikifikiria kwa kile ambacho kinaenda kutokea.
And I try to be a good father and a good husband and a good pastor and a good administrator, because I know it is about to rain again.
Anapojaribu kuwa baba mzuri na kuwa mume mzuri na kuwa mchungaji mzuri na kuwa kiongozi mzuri, kwa sababu anajua inaenda kunyesha tena.
And this idea, I don't sleep over it.
Na hii halali juu yake, haipuzi.
I am put in balance
Amewekwa kwenye wima kwa sababu anajua
because I know judgment is very close.
hukumu iko karibu.
Fathers, mothers,
Baba, mama,
change your way of life.
badilisheni njia zenu za maisha.
You see, a story is told
Unajua kuna kisa kinasemwa
about a young man
kuhusu kijana mmoja
who worked hard
aliyefanya kazi kwa bidii
as As a father, as a husband,
kama baba, kama mme,
and gathered enough money
na akakusanya fedha za kutosha
to buy a brand new car.
ili kununua gari mpya jipya.
And so he brought the car home
Kwa hiyo akaleta ile gari nyumbani
and just rushed in the house.
na akaingia ndani kwa haraka.
The wife and a small boy of about 3-4 years, 4 or 5 years.
Mke wake na mtoto mdogo, mvulana wa miaka mitatu minne, minne mitano, akamwambia mke wake, akambeba mtoto
And so he told the wife and carried the child, Dad and husband has brought home a brand new car.
kwamba baba na mme ameleta gari mpya nyumbani.
And so they looked at the car.
Kwa hiyo wakaenda kuangalia gari.
The wife said, we have to celebrate.
Kwa hiyo mke akasema inabidi tusherekee.
And then they went inside.
Alafu wakaenda ndani.
But then the little boy came out again,
Lakini yule mtoto mdogo akatoka nje tena,
seeing the car the first time.
akiona ile gari kwa mara ya kwanza.
Said, Daddy has bought a new car.
Akasema daddy amenunua gari jipya.
And he saw the car shining.
Akaona gari linang'aa.
And so he took a stone
Kwa hiyo akachukua jiwe,
and started writing
akaanza kuandika kukwaruza moja ongeza moja kile alichojifunza kwenye gari,
1 + 1, what he has learned on the car, screeching, scratching the car,
akikwaruza na kukwaruza gari
innocently,
kwa moyo mweupe, akifanya kwa furaha kwamba hii ni gari la baba.
happily. This is Daddy's car, Daddy's car. Wrote and wrote, scratching everywhere.
Akaandika, akakwaruza kila sehemu.
After some time, so where is the boy?
Baada ya muda akasema mtoto yuko wapi?
And the father came out.
Baba akatoka nje,
When the father came out,
na alipotoka nje,
father,
baba
a father, got so, so angry.
akawa na hasira kubwa mno,
See the marks on the car, gone,
akiona yale maalama kwenye gari imeharibiwa,
damaged, scratches everywhere, 1 + 1.
mikwaruzo kila sehemu, moja jumlisha moja.
And the child looked at the father's face,
Na mtoto akaangalia sura ya baba
smiling.
akitabasamu.
The father took the child,
Baba akamchukua mtoto
went to his room,
akampeleka chumbani,
take hammer,
akachukua nyundo,
put the hand, the fingers on the child,
akaweka mkono, akaweka vidole hapo ya nyundo, akapiga vidole moja baada ya nyingine.
and hammered the fingers one by one. The child screamed and screamed and screamed.
Mtoto akapiga kelele na akalia na akalia.
The mother ran and saw what husband was doing.
Mama akakimbia ndani, akaona kile ambacho mume wake alikuwa na, akaita taksi, akamchukua mtoto akampeleka hospitali.
Called a taxi. Took the child to the hospital. And the father was still angry.
Na baba bado alikuwa na hasira.
The mother remained with the child.
Mama akabaki na mtoto.
The father took the car instead of going to see the child.
Badala ya kwenda kumwona mtoto, baba akachukua gari,
Took the car to the workshop
akaipeleka gari gereji
to get it repainted before his friends saw the car.
ili aweze kuipaka rangi kabla marafiki hawajaona gari tena.
A father
Baba
refused to see the child on that day.
alikataa kumwona mtoto wake siku hiyo.
After the second day,
Baada ya siku ya pili,
the car came back, brand new as it was before.
gari likarudi likiwa jipya kama lilivyokuwa mara ya kwanza.
Then the father went to the hospital,
Sasa baba ndo akaenda hospitali,
saw the wife,
akamwona mke wake,
and then the doctors told him,
alafu madaktari wakamwambia hivi vidole
these fingers are so, so bad
vimeharibika vibaya sana,
that we have to amputate all.
kwamba inabidi tuvikate vyote.
And that was done.
Na hiyo ikatokea.
And when innocent boy, they brought him back home,
Na walivyomleta huyo mtoto bila hatia nyumbani,
he could not feel the fingers.
hawezi kuvisikia vidole vyake.
As innocent as he was,
Kama namna ambavyo alikuwa hana hatia.
when he entered the campus,
Alivyoingia kwenye ile campus,
he said, "Daddy,
akasema
I've seen the car, your car,
baba, nimeona ile
brand new car.
gari jipya, lakini baba,
But Daddy, when will I get my fingers back?
lini nitapata vidole vyangu tena?
When will I get my fingers back?"
Lini nitapata vidole vyangu tena?
So my friends, my brothers, my sisters, my elders,
Kwa hiyo marafiki zangu, ndugu zangu, dada zangu na wazee wangu,
don't step in a flimsy boat.
msiingie katika mtumbwi ambao haujakaa vizuri.
Don't step in the flimsy boat of popularity.
Usikae kwenye mtumbwi ambao haieleweki ya kujulikana.
Don't step in the flimsy boat of beauty.
Usiingie katika mitumbwi ambayo haieleweki.
Don't step in the flimsy boat of fame.
Usiingie katika mitumbwi ambayo haieleweki ya umaarufu.
Don't step in the flimsy boat of pleasure.
Usiingie katika mtumbwi ambayo haieleweki ya raha.
They will all sink.
Hiyo mtumbwi utazama, na ndio utazama pamoja na wewe.
And of course, they will sink with you. They will sink with you.
Utazama pamoja na wewe.
It is only when we give our lives to Jesus Christ
Ni pale tu ambapo tunatoa maisha yetu kwa Yesu Kristo na tunasikia sauti ya Roho Mtakatifu, ndipo tunaokolewa katika safina ya mkono wake.
and we listen to the voice of the Holy Spirit, we are saved in the ark of His hands. Listen only to the voice of God.
Sikia tu sauti ya Mungu.
Listen only to the voice of the Holy Spirit.
Sikia tu sauti ya Roho Mtakatifu.
Don't be deviated
Usiache njia ukaanza kusikiliza sauti zingine.
to listen to other voices. God is speaking to you.
Mungu ananena pamoja nawe.
Listen to Him alone.
Msikilize yeye peke yake.
He's sending you.
Anakutuma.
Listen to Him alone.
Msikilize yeye peke yake.
Like Noah, do his bidding.
Kama Nuhu alivyofanya mapenzi yake,
Not the bidding of your pastor
mapenzi ya mchungaji au rafiki, lakini mapenzi na maelekezo ya Roho Mtakatifu.
or your friend, but the bidding of the Holy Spirit. He is the one who speaks to you.
Yeye ndiye ambaye ananena nawe, msikilize kwako.
Listen to his voice. God is sending you.
Mungu anakutuma.
Get prepared.
Jiandae.
Listen to the voice of the Holy Spirit.
Sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, na kwa uhakika utaenda na utafanikiwa.
And indeed, you will go and succeed. May God bless you.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Shall we rise for
Tusimameni kwa ajili ya ombi.
We pause for a moment to say thank you for your love, for directions that you gave us through the Holy Spirit. Bless us. And as we continue with the day's activities, prepare our hearts to receive the Spirit in our hearts. And at the end of all things, may we succeed in spreading the gospel. For we pray in Jesus' name. Amen.